Kamishna wa kaunti ya Kajiado James Taari ametoa onyo kali kwa wezi wa mifugo ambao wamekuwa wakiwahangaisha wakazi kwa kuwaibia mifugo na kisha kuwauza katika kaunti jirani. Taari anasema uchunguzi unaonyesha kuwa kuna baadhi ya wakazi wa Kajiado ambao wamekuwa wakishirikiana na wezi kuwaiba mifugo maarufu ng'ombe, mbuzi na hata kondoo na kisha kuwasafirisha hadi kaunti za Kiambu na Nairobi. Amesema pia wao watawasakwa na kutiwa mbaroni. Gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku ameitaka idara ya usalama kukaza kamba ili kuwakamata wahusika wanaohofiwa kuwa wezi ambao wanasababisha dhiki kwa familia nyingi ambazo sasa zimejipata katika hali ya umaskini.
Kutoka national government ambao wako pamoja naye pale.
Kuna wengine wetu hapa Kajiado ambaye wanasaidia wizi hiyo. Hiyo wizi haingekuwa inaendelea kama sio wale wako ndani yetu wanasaidia wahalifu kutoka nje.
Mtu kutoka Murang'a ama Kiambu ama wherever anaweza kuja Kajiado bila kuwa na mtu ambaye anamwambia pita hapa, kwa governor hakuna mtu leo, iba ng'ombe, enda wapi. So we want to tell you ya kwamba tutashirikiana na nyinyi ili tupate wale watu.
We committed ourselves, tukasema ng'ombe itakuwa inaenda kila siku. You can imagine ng'ombe ya maskini ambaye mama hiyo ndiyo anakamua, anategemea hapo kulisha mtoto na ndio anauza maziwa apeleke mtoto shule. Then mjinga mwingine anakuja anachukua hiyo ng'ombe anaenda anachinja na anauza pesa kidogo sana. So tunataka kuhakikishia wana Kajiado wafugaji, tuweke ng'ombe, hakuna ng'ombe itaenda. Na tukiwa watchman number one,